Asante, mimi nitakuwa na maswali mawili.
Tukumbushe jina ili warekodi.
Naitwa John Malo, natoka Jambo TV. Kamishna, TAWA ambayo unaiongoza wewe, kwa mfano mimi ninavyoijua ni moja kati ya watu wakatili sana, ni kwa sababu ya incidents ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo yenu ya kazi. Tunafahamu mna wajibu wa kulinda hayo mapori, lakini shida yangu mimi ni kwamba pale ambapo askari wako katika kulinda mapori wanawajeruhi au kuwaua wananchi ambao wanakuwa wameingia kwenye mapori au majangili. Tunafahamu watu wanaweza kuwa wahalifu, lakini mamlaka ya askari wa TAWA kuwapiga raia risasi yanatoka wapi? Haya mambo mimi siyatoi kichwani, kwa sababu kule Tabora mpaka sasa hivi kuna kesi ya askari 6 iko mahakama kuu. Lakini pia nimepata fursa mimi kwenda maeneo yanaitwa Mishamu kule Katavi. Wananchi wana malalamiko haya haya ambayo yalikuwa yanatokea Same na kule Sikonge. Tunaomba ufafanuzi wako, ni nini kinatokea na kama taasisi inachukua hatua gani kwanza kudhibiti hivi vitu ili visichafue taswira ya taasisi. Hili mimi ndo jambo langu kubwa ambalo nilikuwa nalo. Asante.
Asante sana Marwa. Shukrani. Mamlaka hayo wanapata wapi ya kupiga risasi watu? Swali zito na ana ushahidi na kuna kesi inaendelea mahakamani. Jamani, mimi napenda tu mtuelewe kwamba kazi yetu ni kulinda rasilimali ya wanyamapori. Na kule hiyo rasilimali ya wanyamapori iko kwenye maeneo mbalimbali, na pia kuna rasilimali nyingine hata nje ya rasilimali ya wanyamapori. Lakini pia tunapaswa tuelewe kwamba hiyo rasilimali ya wanyamapori inategemewa na wananchi wote, kuanzia yule wa chini kabisa kijijini mpaka matajiri, wote wanaitegemea hiyo rasilimali. Sasa ulinzi wa ile rasilimali ni dhamana kubwa, lakini pia ni dhamana ambayo ni sensitive. Na zipo njia nyingi za kuhakikisha kwamba ile rasilimali inalindwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za nchi. Na wakati mnasimamia sheria za nchi kwenye mazingira kama hayo, mnakuwa katika mahali au mnakuwa katika hali ambayo ni tete pia, kwa sababu kama nilivyosema, kuna wengine wananchi wa kawaida, kuna wengine kweli wanafanya kazi ngumu, hata ukikutana naye porini tu wakati mwingine huamini kama umekutana na mtu. Sasa mara nyingi askari wetu wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao wanakuwa wako vitani, kwa sababu kule kuna majangili, watu wanajificha huko, huwezi ukajua ni yupi sio jangili na yupi sio, ni mwananchi wa kawaida anatafuta tu kupata kuni kwa ajili ya kazi zake. Sasa mimi nakubaliana na Marwa kwamba kweli tumekuwa na matukio ya watu kujeruhiwa au kuuawa ambayo yanaripotiwa, lakini nataka tu nimwambie kwamba yale matukio ya watu kuuawa au kujeruhiwa hayawahusu wananchi peke yao, yanahusu pia askari wetu. Tunao askari wengi ambao wamepoteza maisha kule porini, na ni vizuri tu ikaeleweka kwamba hata askari hawa ni watoto wetu, ni kaka zetu, na wao ni wananchi. Kwa hiyo Wananchi wanaokwenda kule kwenye mapori kukutana na changamoto za kujeruhiwa au kuuawa, na askari wetu pia kujeruhiwa au kuuawa, yamekuwepo hayo matukio. Kitu cha msingi cha kuzingatia hapa ni kwamba hakuna serikali inayotuma askari kwenda porini kuua watu au kujeruhi watu, isipokuwa askari katika utendaji wao yanatokea hayo mazingira ambayo wanajikuta wao wanajeruhiwa au kuuawa, au wao wanajeruhiwa au kuuawa. Sasa hili swala linaweza likatokea kutokana na uzembe wa mtu mmoja mmoja, au linaweza likatokea kutokana na mazingira ya kujihami, mtu akauawa. Lakini sasa hilo linapotokea, sheria za nchi pia zipo, lazima uchunguzi ufanyike ili kubaini ni nini hasa kimepelekea hilo kutokea na hatua zichukuliwe. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekuwa tukifanya. Wewe mwenyewe umetoa mfano kwamba likitokea hilo, kupoteza maisha ya mtu sio rahisi, awe ni askari awe raia. Hata sisi wenyewe unaweza ukakuta askari wako pamoja, mmoja akafanya uzembe kamuua mwingine. Lazima uchunguzi ufanyike, na kama kulikuwa na mtu amefanya makosa, aidha alikuwa na nia ovu au kwa bahati mbaya, itajulikana na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo ndicho kitu kinachoendelea, lakini nikuhakikishie kwamba serikali haitumi mtu kwenda kudhuru mwananchi au kufanya lolote. Sasa kutokana na hizo changamoto, tumekuwa sasa kama nilivyosema, tunafanya uchunguzi kushirikiana na vyombo vingine kama polisi na vyombo vingine vya dola. Tunafanya uchunguzi, kama kuna shida anapelekwa mahakamani, mahakama na yenyewe itaangalia, itaona ichukue hatua gani, lakini hilo linajitokeza katika mazingira hayo. Sasa tunachukua hatua gani kuhakikisha kwamba tunadhibiti hili tatizo? Ni kwamba sisi la msingi la kufanya ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa askari wetu. Tunatoa elimu ya kutosha kwa askari wetu hususani katika kutumia nguvu ya kadiri wakati wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu kwamba unapomkuta mtu lazima umwangalie huyo mtu ana nini, ana panga, hana panga, ana bunduki, hana bunduki, yeye mwenyewe mazingira yake yanaonyesha yuko katika hali gani, yuko katika hali hatarishi, na uchukue hatua gani. Ukimkuta mtu ambaye hatarishi maisha, kuna taratibu za kumapproach mpaka unamkamata, zinajulikana. Ukimkuta mtu ambaye unamuona na yuko katika mazingira gani, ni maamuzi sasa, ile personal judgment ifanye kazi kwa mujibu wa sheria, kuona ni hatua gani unatumia nguvu ya kadiri ambayo haitakuathiri wewe. Kwa hiyo tumewekeza sana kwenye kutoa elimu kwa askari wetu katika ngazi zote kuhakikisha kwamba hiyo hali ya watu kujeruhiwa au kufanya nini inaondolewa kabisa. Kwa hiyo swali mimi naweza kulijibu kwa utaratibu huo. Nikija Esther wa Channel.